Yes. Eh bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG na mimi nimetoka kipande cha Mbezi na sasa hivi nimekuja kipande cha Salasala. Kama ambavyo unaona leo kidogo tuko tofauti, tumekula jumba. Unajua tunaelekea katika shamra shamra za kumuozesha dada yetu. Kwa hiyo kidogo tumekula jumba kidogo, na kama ambavyo unaona tumekuja nyumbani huku Salasala ambapo tumekuja kwa dada yetu, kwa mwali wetu ambaye tunatarajia kumuozesha Dida kutokea 88.9 Wasafi FM Mashamsham. Tumekuja nyumbani kwake, si haba kama ambavyo unaona mambo ni mazuri. Ngoja tuingie ndani alafu tukapige mastori kibao na Dida, tupaone nyumbani kwa Dida papoje. Dida akiwa nyumbani ni mwanamke wa aina gani? Hodi. Ah, mambo dada. Uko poa eh? Eh bwana, karibuni. Hapa ndiko nyumbani kwa mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu. Kama ambavyo unaona si haba, unaona si haba. Yuko vizuri Dida, yuko vizuri. Tuna haria ya kwanza hii hapa ya Dida, lakini naona hapa kuna haria nyingine. Mambo ya Dida hayo. Tuanze tu ndani. Dada, singo tutangulie tu. Odi odi odi. Dida. Oh, ah, wow. Mambo.
Safi vipi?
Ah, safi, wow.
Mbona kuvamiana?
Njoo tukae hapa basi, njoo tukae hapa. Njoo tukae hapa.
Mbona kuvamiana ndugu yangu Mchaga?
Ah, bwana we. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa. Nani amewaelekeza hapa?
Bwana we. Sisi tunajua mambo yetu, hatunaga mambo madogo. Kwa hiyo lazima tupajue nyumbani. Tunaenda kuozesha mwali. Lazima tupajue. Lazima tupajue nyumbani. Uko poa lakini?
Niko poa kabisa.
Umependeza?
Nimependeza na nini? Yaani hapa sasa hivi nilikuwa nataka kutoka.
We, basi tumekuwahi.
Niambie mambo.
Safi.
Mbona mpendeza suti nini?
Nimekwambiaje? Tupo katika shamra shamra za kwenda kumuozesha mwali.
Chaga OG.
Na haya huu ni mwanzo tu.
Ehe.
Ila bado tunatengeneza suti ya siku ile sasa siku yenyewe.
Usiniambie bwana.
Wewe milioni 200 nafikiri mchezo.
Chaga utaniua. Ehe, niambie.
Sawa, tuanzie hapo hapo Dida. Moja kati ya vitu ambavyo kwanza vimezua gumzo sana ni harusi yako Dida. Milioni 200, bajeti ya milioni 200. Jamani, Dida anataka kununua uwanja au Dida anataka kujenga nyumba? Hii harusi ikoje? Hem, tuelezee milioni 200. Harusi hii ikoje?
Yaani sijui nikwambieje. Kwanza mpaka sasa hivi I'm shocked. Mzungu anasema I'm shocked, eh? Niko shocked kweli kweli kwa sababu vitu ambavyo Wasafi Media, yani unajua sina la kusema kwa sababu yani mimi nilikuwa nachukulia simple, yani kwamba kawaida tu na nini na nini na vitu kama hivyo. Yani imekuja kwamba Diamond aliniambia hivi, dadangu inakuaje? Yani kwa nini vitu viwe simple hivyo? Yani kwa nini yani viwe hivyo? I say mimi nasema tu Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu amweke sana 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 sana, my big boss, mdogo wangu nampenda sana. Kwa hiyo kina mama Dangote pia wakasema haiwezekani, yani shughuli ikawa hivyo nini na nini. Ingawa sisi tulijipanga kwenye upande wetu ambao upande wa mtarajiwa wangu alipanga yani iwe vingine, lakini imekuja kuongezeka vingine zaidi. Yes.
Tumeona mastaa wengi wamejitokeza na wamekusupport sana, wakina Irene Uwoya, wakina Aunty Ezekiel, wakina Mbosso, wakina Rayvanny. Pengine watu hawakutarajia kutokea kwa kitu kikubwa kama hichi. Watu wanatamani kufahamu uhusiano wako na mastaa hawa ukoje mpaka tunaona leo hii kwenye harusi yako Dida, star anakutolea milioni 4, star anakutolea dola 3,500. Sio kitu kidogo najua.
Kidogo kwa kweli, kwanza namshukuru Mungu sana. Mimi bwana ni mtu ambaye naishi vizuri na watu, mimi sina ugomvi na mtu. Yaani ukiona paka mtu anafikia hatua kugombana mimi, yani huyo sijui ni mtu wa namna gani. Mimi na upendo kwa watu, mimi najitoa kwa watu, yani sana. Hata hao mastaa ambao unaona kwamba wameamua kuchangia, wamechangia kwa sababu mimi niko nao vipi, nazungumza nao vipi, sijawahi kugombana nao, sijawahi kutukanana nao, sijawahi kufanya chochote juu yao. Ni wote ni washikaji zangu, ni watu wangu wa karibu. Naamini kuna watu wengi sana wanatamani kunichangia. Umenielewa? Naamini hivyo, lakini hawa waliojitolea ni wachache, lakini kwa sababu naishi nao vizuri, nazungumza nao vizuri, nakaa nao vizuri. Leo hii ningekuwepo mimi nimegombana na Diamond au nimewahi kumtolea maneno ya makebei au nimejifanya sijui mimi ni nani au namjua sana au vitu gani, nafikiri asingefikia hatua hii. Yaani naiheshimu familia yake, namheshimu sana Diamond Platnumz, tumetoka mbali, yani watu wanahisi kwamba labda ni juzi au jana, yani ni long time kitambo toka anaanza muziki, yani mimi ni dada yake. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa familia. Umeona, kwa hiyo hivyo.
Sawa, hongera sana. Kingine ambacho tunatamani kujua Dida, Mrs. Mr. mwenyewe, sio Mrs, sorry, Mr mwenyewe umemficha sana, imekuja tu kuwa ghafla tunasikia harusi. Kwa nini hatukumuona? Kwa nini umemficha ficha kwa labda kumweka kwenye mitandao, kwenye Instagram, watu tukamjua? Kwa sababu sasa hivi unajua tuna kimohemohe cha kumjua.
Naona kwenye mitandao watu mara anamweka huyu, mara anamweka huyu, mara anamweka huyu, mara watu wanasema hivi. Lakini unajua mimi nishaikuwa na mahusiano huko nyuma, nilitoka, lakini sikutaka nirudie vile ambavyo nimefanya. Sikutaka kuweka mahusiano yangu, yani watu wajue kwa haraka kabla tujafikia hatua hii. Ingawa mwenzangu alikuwa anatamani kunioa kwa muda mrefu, yani mimi ningeolewa miaka 3 iliyopita.
We.
Lakini ni Mwenyezi Mungu tu labda aku nini ndio imefika sasa hivi. Lakini kiukweli kabisa sikutaka kwanza, sio wa kutaka sana mitandao, sio mtu wa mitandao. Yani ndio sawa kazi yake, vitu vyake vya kijamii na nini vinamruhusu kwenye mitandao, lakini yani sio mtu wa kusema kwamba tupige picha sio tusijisnap, sio type hizo.
Okay.
Yes.
Umesema hapo nyuma ulikuwa kwenye mahusiano. Nadhani hii itakuwa ni ndoa yako ngapi Dida?
Ya tatu.
Ya tatu. Okay. Sawa.
Tena kwa raha zangu.
Tena?
Kwa raha zangu.
Bwana wewe. Sawa.
Napendeka haswa.
Ha? Sawa. Ndoa ya kwanza ulikuwepo ukawa na mtu wako na mkachana. Nadhani ndoa yako ya kwanza ndio ulibahatika kupata mtoto wako Samira.
Mtoto wangu ambaye Samira.
Ukaja ndoa yako ya pili nayo pia ikaenda. Tunatarajia sasa kwenda kukuozesha kwa mara ya tatu Dida.
Ya kabisa.
Ndoa ya kwanza ulipata mtoto. Kwa nini hii ya pili hatukupata mtoto mpaka sasa hivi tunaona Dida una mtoto mmoja tu?
Unaangalia, sio unakurupuka tu, unaweza ukaambiwa unapendwa, lakini unaangalia huyu anaweza kuwa baba wa familia. Je, tunaweza tukaseto? Yaani hivi anaposema kwamba anahitaji kuwa na mimi, anataka tuwe na mimi, anaweza akawa na mimi kwa future. Kwa hiyo nilivyoona kwamba hapa mwelekeo hamna, nikasema no, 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 no.
Okay. Sasa. Kwenye ndoa yako ya kwanza, kwenye ndoa yako ya pili, zote ambazo ukubahatika kuwa nao watu wako ama waume zako kwa muda mrefu, haikukuogopesha kwamba kusema sasa hivi jamani mimi mapenzi basi na masuala ya ndoa basi?
Na ndio maana hata ukiangalia nimekaa muda mrefu sana. Nimekaa zaidi ya miaka 5 au 6 bila kuingia kwenye ndoa. Mi siogopi, mi sihofii. Yaani mi siogopi, sihofii kwa sababu mimi sio mwanamke ambaye napenda sana sio kuwa na huyu na yani sio mwanamke wa kurukaruka. Kwa hiyo ikifikia hatua yani kwamba nakuwa na mwanaume na watu hawanijui. Yaani watu hawanijui, watu wananiona kwa juu. Kwa hiyo hata mtu akimzungumzia Dida ajui kwamba anamzungumzia Dida yupi. Yaani kwa sababu wamezoea anaolewa, si wanaachika, afu hawajui kwamba mimi nina nyota ya ndoa. Cha kwanza, nina nyota ya ndoa.
Una?
Afu napendeka pia. Umenielewa vizuri? Kwa sababu unawezekana ukaulilia uzuri na ukawa mzuri kweli kweli, yani kila kitu, lakini ukawa huna nyota, una nyota ya punda. Ushanielewa? Mashallah, na nyota nzuri haswa. Yaani ni kitu ambacho kipo, watu wakubali wakatae. Hata mama zao, wa dada zao na watu wengine walishaolewa hata ndoa 6 7, lakini kwa sababu Dida anajulikana. Mimi mwanaume naikuwa naye na naikuwa naye kwenye ndoa, yani mtu mwingine hawezi kumjua kwamba mimi naishi naye vipi. Kiatu nilichokivaa Dida, mtu mwingine hawezi kujua kwamba kimenibana vipi. Umenielewa? Kwa hiyo Mchaga, mimi kuwa na babake Samira kuachana, nimekaa na babake Samira miaka 4. Yaani sio kama nimekuwa naye juzi sio nikaachana mwaka, miaka 4. Umenielewa? Na mimi ndo nilichoka nikaondoka.
Wewe ndio ulichoka.
Sasa ulazimishwi, yani kwa nini ukae katika maisha ambayo hayakupi furaha? Kwa nini yani ukae sehemu ambayo unajua kabisa hapa nipo, mimi sijaumbiwa labda niteseke. Sijaumbiwa labda mimi niende nikakae sehemu alafu yani niwe nipo tu kwa sababu nataka kuonekana niko kwenye ndoa yangu sijui nini na je. Mimi siko hivyo. Umeona, yani hivyo. Kwa babake Samira hakuwa mbaya kwangu wala nini na vitu kama hivyo. Tulishindwana tu kibinadamu kama watu wengine wanavyoshindana kwenye mapenzi yao, tukaachana. Yes.
Inaonekana ilikuwa rahisi kwako baada ya kuona kwamba ulishindwa, lakini hukuwaza ama hukuwa na hofu kwamba Samira mwanangu malezi yatakuwaje mimi peke yangu, labda bila baba, baba yuko mbali. Hukuwaza vitu kama hivyo?
Mimi ni mwanamke tena mpambanaji haswa. Yaani kwa watu wanaonijua wananijua mimi ni mpambanaji, sikuogopa, sikuhofia. Alafu nilisimama ndani ya miezi sijui 3 tu nilisimama. Sasa nikawa ngangari mpaka leo ambapo watu wananiona. Na hata kama ningesema kwamba Samira angekuwa na baba yake ingekuwaje sasa kwa mfano? Na wakati sasa hivi mimi ndo mama yake na ndo babake.
Si kwenye masuala ya ada, wewe unataka kusema kwa maana kwamba labda alikuwa mhudumia
Ndo mimi mama, ndo mimi baba. Kabisa.
Ba Samira yeye.
Sijui ana maisha yake mengine.
Okay.
Yes.
Yaani hivi mnajua Dida ana mdomo sana, ndio maana adumu kwenye ndoa. Yaani Dida ana mdomo yule, anavyochamba vile watu kwenye redio. Dida kweli anaweza kadumu kwenye ndoa? Nadhani Dida ushakutana na maneno kama haya. Inakuwaje hii? Ni kweli the way ambavyo tunakuona kwenye redio ukichamba watu ndo maisha halisi ya Dida kwa wanaume zake au kwa watu wake ambao ameshakuwa nao kwenye mahusiano?
Wananiangalia kiwasiwasi sana. Mimi maisha yangu ya kawaida, mimi kwanza sio muongeaji kwa watu wanaonijua. Mimi kwanza katika maisha yangu ya kawaida mimi ni bonge moja la mzungu. Yaani mimi hata ukiingia kwenye gari yangu, nafikiri mnaingiaga kwenye gari zangu, hakuna taarabu hata moja. Yaani mimi ni bongo flavor, mimi R&B, hip hop nasikiliza, ragamuffin nasikiliza, sijai kusikiliza taarabu kwenye gari yangu. Yaani kile kilicho pale ni kipaji. Wakumbuke kile ni kipaji, sio ngekewa. Kile ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, naongea. Nikimaliza pale mimi maisha yangu kwenye ndoa, labda maisha yangu ya maisha binafsi ni kawaida, yani yale yale maisha ambayo anaishi mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo mimi sijui tunachambana, watu hawanijui, wasiniongelee sana, watie nukta mbele kidogo. Hawanijui. Yes, yani kuna mtu anaweza akakuongelea kautafikika kuzaa yeye. Anakudadavua, yani anakuongelea. Lakini hawanijui, wananiona tu kwenye mtandao, Dida yule kapita, asiyenijua. Sasa kuna mwingine anakurupuka, anaolewa sana huyu, sijui anafanya nini, unijui. Unijui. Hivi na kweli ningekopo tu naolewa, wanaume wanakuja tu na wanapata stori zangu. Ujue kuna kitu kilichopo, yaliyomo yamo.
Yaliyomo uwezo wake ule ndio maana anaendesha wanaume.
Yamo.
Dida ana uwezo, ana magari, anaishi vizuri, hadumu kwenye ndoa, anaendesha wanaume Dida.
Mimi naishi vizuri kweli. Kweli kabisa. Yaani kama mtoto kike naishi vizuri, naendesha magari mazuri, umenielewa, kila kitu ninachotaka nasafiri, bata nakula, chochote ninachofanya nafanya, yani hakuna kitu kinachoniogopesha, nalipwa mshahara mzuri, umenielewa, naishi pazuri, yani kama msichana, kama mwanamke ambaye nina mtoto. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba sio waseme kwamba sidumu, waangalie kwamba na wenyewe wananifanyia nini. Kuna mwingine anakuja tu kwa ajili ya kutaka jina, ushampa jina, kesho na kesho kutwa anasepa anaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nitaogopa kutoka, kwa sababu naogopa kuna wakina fulani watasema kwamba Dida ametoka kwenye ndoa hajakaa. Mimi kama tutaishi vizuri, tutaelewana katika ndoa na maisha ya ndoa kaenda kama ilivyo kawaida, hatutiani stress, unipe vidonda vya tumbo, unifanye napata vidonda vya homa, tutaishi milele na milele, kwa sababu mimi nachotaka furaha yangu tu. Basi ningekuwa ni mwanamke hivyo ningewajaza kama treni ya Mwakembe.
Okay. Dida anataka anapenda mwanaume wa aina gani?
Mstaarabu, mcha Mungu, ambaye anajua nini majukumu yake katika familia. Mtu ambaye anaweza kujua kwamba Dida anahitaji kula, anahitaji kulala, anahitaji kuvaa. Umenielewa? Anahitaji mahitaji mengine kama mwanamke. Nimehisi kwamba nikipata mwanaume wa design hiyo kwamba at least tutaendana. Umenielewa?
Kwa maana ya kwamba yeye ndio ana uwezo wa kukuhudumia wewe.
Natakiwa nihudumiwe mimi.
Si uko vizuri?
Niko vizuri sawa, inawezekana nilishakuwa na type ya hivyo, lakini na haikuwork kwamba unasema labda mimi niwe na fulani hana uwezo, tutasaidiana, tampiga tafu, lakini kumbe mwenzio ana malengo yake mengine tofauti na wewe unavyofikiria. Kwa hiyo ina maana mimi sio chuma ulete.
Dida unaonekana umeshaumizwa sana kwenye mapenzi.
Sio kivile, sijai kuumizwa mimi kwenye mapenzi. Wao wanaujua mziki wangu. Sijai kuumizwa kwenye mapenzi. Yaani kama basi basi, yani basi basi, haina shida. Siofii yani siogopi.
Ukisema basi basi.
Basi basi, sirudi nyuma. Kwa sababu hatujaja kutesana katika mapenzi, hatujaja kutesana. Yani kwa nini unitese? Yani kwa nini unifanyie vitu ambavyo wewe mwenyewe upendi kufanyiwa? Kwa nini unione kwamba labda mimi ni mwanamke ambaye kwako sifai, ulinifuatia nini? Kwa hiyo ulikuja kunijaribu? Mimi sijaribiwi. Don't test me.
Wacha.
Wacha hiyo hiyo.
Sawa, huyu ambaye sasa hivi tunaenda naye kufunga pingu za maisha, mna muda gani kwenye mahusiano?
Muda mrefu sana. Muda mrefu. Tuko muda mrefu sana tena, amehangaika sana.
Amehangaika kufanyia kukupata.
Sio kunipata in search hata vile vile ni unajua mtu ambaye ana propose anakuambia nataka tuoane, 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 afu wewe unampiga zako chenga kwa sababu bado nilikuwa nasema kwa sababu nishakata tamaa. Unajua mtu unakata tamaa, sitaki kuolewa, sitaki nini. Kwa hiyo imefikia hatua ni Mungu tu mwenyewe. Yaani nimejikuta tu kwamba sasa ya nini yani yote. Yaani tupeane shida. Unanipenda na kupenda basi.
Sawa. Hatumfahamu na tuna kimuhemue. Na yani hapa yani tunatamani hiyo siku ifike haraka pap tumjue. Basi japo tupe hata sifa zake.
Sifa zake, sifa za nini sasa?
Yaani sifa zake tu, yani ni mtu wa aina gani? Yaani shemeji yetu ambaye anaenda kumchukua Dida ni mwanaume wa aina gani?
Ni mwanaume haswa alozaliwa kutoka kwa wazazi wake.
Yuko vizuri kifedha kama Dida?
Alhamdulillah za kunitosheleza.
Na Dida amekubali kuingia naye kwenye mahusiano kabisa vizuri.
Tena kwa raha zangu, mweupe.
Na hatutamani kusikia ndoa itavunjika wala sijui Dida kwa hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Wavute stuli wakae wasubiri.
Wavute
Stuli wakae wasubiri.
Mahusiano yake na Samira vipi?
Mazuri tu kwa sababu mwanangu anamfahamu. Anamuona ni baba, yani nikisema baba ni baba.
Okay.
Yani sio kijana. Sio brother man. Sio sijui nini nini. Ni baba tu.
Bwana, mimi nadhani tumeongea vitu vingi sana Dida, na mimi nakushukuru. Nimefurahi kupajua nyumbani. Uko vizuri dadangu.
Asante sana, nashukuru.
Yaani uko vizuri sana.
Asante.
Tunakuwa inspired na wewe. Tunakuwa inspired na tunajifunza kwa sababu sisi ndio watangazaji tunakuja huku. Tunaamini tutafikia one day tutafikia ambapo umefika. Mimi nashukuru sana kwa muda wako na nimefurahi.
Asante, nashukuru sana.
Tulikuwa na Dida Mashamsham kutokea Wasafi FM. Unaweza kumpata kupitia kipindi cha Mashamsham pale kuanzia saa 5 mpaka saa 8 kamili mchana. Mimi naitwa Mchaga OG.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 335757, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.